Ndege za kijeshi za Qatar na Misri zikiwa zimesheheni tani za misaada ya kibinadamu na matibabu zinawasili katika uwanja wa ndege wa Port Sudan. Mataifa jirani yamekuwa yakitoa misaada na kuhamasisha mamia ya watu wa mataifa mbalimbali tangu kuanza kwa mapigano kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya msaada wa haraka. Kulingana na Khalid Abdullah, mkurugenzi wa idara ya dharura ya msaada katika shirika la kutoa msaada la Qatar.
اليوم الرحلة هي الرحلة السادسة.
Hii ni safari ya sita ya misaada ya kibinadamu ambayo inajumuisha misaada ya matibabu na baadhi ya vifaa vya matibabu ambavyo ndugu zetu nchini Sudan wanahitaji.
في السودان.
Kifurushi hicho kina tani 35 za suluhu za matibabu na mifuko ya kuchangia damu ambayo inahitajika sana nchini Sudan.
واللي فيها احتياج كبير هنا لاخواننا في السودان.
Umoja wa Mataifa Jumatano ulisema dola bilioni 3.3 zinahitajika kutoa msaada wa haraka katika Sudan iliyokumbwa na mzozo wa zaidi ya milioni 1 wanaotarajiwa kukimbilia nchi jirani mwaka huu. Mahitaji yameongezeka tangu mzozo wa umwagaji damu ulipozuka nchini Sudan mwezi uliopita, Umoja wa Mataifa ulisema, ukirekebisha kwa kasi mpango wake wa kukabiliana na hali hiyo.